Karibuni tena katika kipindi cha Zoom na Zu. Kama kawaida, mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapo Uingereza. Leo tunazungumzia masuala ya watoto, na katika watoto tunataka kuzungumzia elimu ya watoto, lakini na hiyo elimu ni kwa watoto ambao aidha wana kipaji kikubwa sana, ambayo kwa Kiingereza tunasema labda gifted, talented, genius. Bila shaka mshasikia maneno kama hayo, na kuna wengine ambao tunawaita kuna maneno ambayo mtasikia katika mazungumzo yetu, kuna low IQ, high IQ, na kuna watoto ambao wana usonji ambao leo ndio tutajua mengi kuhusu watoto hao kwamba wanakuwa vipi. Najua wengi ambao labda wazazi ambao wana watoto wa namna hiyo ambao hawajui labda jinsi ya kuwashughulikia na mambo kama hayo. Kwa hiyo leo tutajifunza mengi. Kwa hiyo ninaye Mathias Bali, yuko nchini Marekani. Yeye ana mtoto ambaye ana usonji au kwa kizungu tunaita autism, na vile vile yeye ni mtaalamu wa mambo ya special education, yani elimu maalum, lakini kwa sasa vile vile ni mwalimu au mhadhir wa hisabati. Najua watu wengi mtamuona msema hesabu, maana mimi mwenyewe nimeshtuka. Vile vile hebu tupungie mkono Mathias angalau wakujue ni yupi. Ehe, huyo ndo Mathias. Vile vile naye Dr. Donald Mlewa, yeye yuko Uingereza na yeye ni education psychologist, yani ni mwanasaikolojia anayeshughulikia elimu hasa ya watoto na tabia zao. Vile vile naye tuko naye hapa kwa utaalam wa masuala mbalimbali hasa kama nilivyosema kuhusu watoto. Kwa hiyo tukianza na Mathias, bila kupoteza muda. Mathias, wewe pamoja na yote una mtoto mwenye usonji au kama nilivyosema kwa Kiingereza, kwa mtu ambaye labda anaweza kaghafilika sijue usonji nini, autism. Ulianza kugundua wakati gani kwamba mwanao ana utofauti kidogo? Sijui kama ni sahihi kusema kwamba yuko tofauti.
Asante Zu. Mwanangu alizaliwa mwaka 2003 na alipofikisha miaka, I mean, kama mwaka mmoja, alianza kuongea maneno machache, yale maneno yakapotea, akawa haongei tena, anafanya tu vitu kwa vitendo na anaonekana kama ni mtundu zaidi kuliko kawaida na haongei kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba yuko tofauti na watoto wengine, kwa sababu hiyo ya kwamba kuna vitu vingi vilikuwa vinachelewa, kama hiyo kuongea, kulianza alafu kukapotea, alafu tukaona kwamba kuna vitu anavirudia rudia mara nyingi na alikuwa akitoa sauti anaongea vitu, ana kitu kimoja anakirudia rudia hicho hicho ambacho wakati mwingine hakina maana yoyote. Miaka kama mitatu, miwili mitatu, tukaanza kutafuta ushauri kutoka kwa watu. Wakati huo nikiwa Tanzania, hakuna watu wachache sana walikuwa wanajua kwamba kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mara ya kwanza kupimwa, alipimwa usikivu, akaonekana kwamba anasikia lakini bado hawezi kuongea. Na ikawa ndio hivyo. Kwa hiyo mpaka alipofikisha umri ambao kipindi hicho ilikuwa aanzishwe shule labda kama ya chekechea au ya mwanzo ile, hakuweza kupokelewa shuleni kwa sababu miundombinu kwenye, kama shule ndio nafundisha mimi ni shule ya inayofundisha Cambridge kwa Dar es Salaam. Japokuwa ni watu wema na ambao wangeweza kumpokea, hawakumpokea kwa sababu hawana miundombinu ya kuweza kumsaidia mtoto kama yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni ugumu ndio hapo. Kwa hiyo tukawa tunafahamu tu kwamba yuko tofauti, lakini hatujui jina kamili la tatizo lake.
Sasa na unasema ulipata ushauri kwa watu mbalimbali, hukufikiria kwenda hospitali? Hujataja.
Tulienda hospitali na walichosema hospitali ni kwamba tu nadhani walichoandika kwenye vipimo vyake hivyo ambavyo vilikuja kutoka baadaye, walisema ana mtindio wa ubongo ambao Hautibiki. Nadhani Ilala ndio walisema hizo taarifa. Mimi sikuziamini kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu na nilikuwa najaribu kuchunguza chunguza vitu vingine na kwa sababu unaishi naye unajua kwamba kuna vitu vingi sana anavijua na anavijua haraka zaidi kuliko watoto wengine. Unakaa tu huelewi ni kitu gani kinaendelea. Kwa mfano, wakati akiwa mdogo sana alikuwa ameweza kuhesabu, anajua kabisa moja mpaka ngapi, na alikuwa anaweza kujifunza haraka sana, miaka 3 mingapi. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa anavijua, lakini kuongea sasa ndio alikuwa aongea, anaweza kaongea neno moja moja kama hivyo.
Kwa hiyo kabla hatujarudi kwako Mathias kuuliza sasa alianza lini kuongea, nadhani sasa hivi anaongea, si ndio?
Oh, anaongea ndio.
Sasa hivi anaongea. Kwa hiyo safari ilikuwa ni ndefu. Kabla hatujaja kwako, Dr. Mlewa, ukimsikiliza Mathias, bila shaka wewe umeshaingiliana na watoto wa namna hiyo, na labda hata anachozungumza Mathias umeshaisikia sana habari hizo kwa wazazi. Kwa nini unakuwa na ugumu wa kugundua ni kitu gani kinamsumbua mtoto, na kati tayari labda watu wengi wanacho hicho kitu? Kitu gani wanakwama wapi? Kwa sababu unamsikia aliomba ushauri kwa watu mbalimbali, ameenda mpaka hospitali, lakini bado watu hawajajua ni nini.
Nafikiri point yake aliyosema ndugu Mathias pale ni kwamba bahati mbaya kidogo kule nyumbani labda hakuna wataalamu wanaoweza wakaliona hili mapema. Wanaweza wakaona wakasema ni mtindio wa ubongo, alafu lakini kwa sababu hii kwa Kiingereza wanaita developmental disorder, sijui Kiswahili chake hapo ni developmental disorder, lakini ina mambo mengi. Mojawapo ni kama language na kuchelewa kwa lugha kama alivyosema, hilo ni la kuangalia. Sasa huwa kuna viashiria ambavyo inabidi kweli watu waviangalie kabla ya wawe wamefundishwa na kuviangalia ili kuweza kujua kama mtoto anaonyesha hiyo nani usonji au nini. Mojawapo kwanza ni vitu tunavyoangalia hapa ni mawasiliano, kama mtoto anaweza akawasiliana na wenzake ambao ni lugha. Vile vile na kucheza. Je, anaweza akacheza na wenzake? Je, anaweza akacheza na ile yani kuonyesha kuelewa wenzako wanafikiri nini? Yeah. Kwa hiyo, oops, unanisikia?
Nakusikia vizuri sana, endelea.
Naona kuna kitu, naona kila kitu ya. Kwa hiyo inawezekana kwamba huyu mtoto anacheza na wenzake, ana michezo ya kushirikiana kwamba ngoja nifanye hivi, unasubiri na yeye akimaliza mwenzako na wewe unacheza. Sasa kwa watoto wenye usonji hiyo mojawapo ni tatizo, utaliona hapo kwamba huyu mtoto hacheze na wenzake, hashirikiane na wenzake, alafu labda na michezo ambayo ya kurudia rudia tu, ana tabia ya kurudia rudia, tunaona kila siku anachezea toi moja tu, alafu anaweza kuwa anasema vitu tu ambavyo anaelewa mwenyewe, au ukisema hivi na yeye anarudia kile kile. Kwa hiyo tunakutana na kesi za namna hii. Lakini kwa hiyo ili kuweza kutafuta ufumbuzi wa hivi, kwanza kabisa ni muhimu kushirikiana na watu mbalimbali katika maeneo haya. Kwanza watu wa lugha, wa speech and language therapist, alafu vile vile na kuwe na walimu ambao wamefundishwa jinsi ya kumsaidia mtoto ambaye ana usonji. Kwa hiyo hizo ni zipo. Sasa kuna bahati nzuri wenzetu huku wana nchi zilizofikia mbali kidogo, kila shule kwa mfano ina watu wanaoweza wakashughulikia watoto wenye usonji au matatizo mengine. Kwa hiyo hapa ni rahisi hapa kwa sababu ukipata tu shuleni kuna watu wanaoshughulikia ile, unaweza ukaenda hospitali vile vile wa kliniki wakadiagnose kwamba huyu mtoto ana usonji, lakini kinachotakiwa ukishapata ile nani ile medical diagnosis ni jinsi gani sasa unamsaidia mtoto huyu. Ndipo hapo sasa inapoweka educational program ambayo imewekwa na wataalamu kwamba huyu afanye hivi.
Kwa hiyo kwa kusaidia tu, kwa sababu kabla tujarudi kwa Mathias, Mathias alitaja kitu walikuwa wanadhani ana mtindio wa ubongo. Kuna tofauti gani kati ya usonji na mtindio wa ubongo? Kwa kifupi tu, Dr. Mlewa.
Sasa unajua mtindio wa ubongo kama hivi ndio developmental disorder, ndio mtindio wa ubongo. Hapo ni nashindwa nani kidogo.
Kwa Mathias, unasema unalijua kwa English? Kwa Kiingereza?
Nadhani ni intellectual disability.
Ya, kwa hiyo okay, kwa hiyo intellectual disability. Sasa mtindio, okay. Intellectual disability maana yake ni kwamba okay, ni kutokuweza baadhi ya mambo fulani, study fulani fulani. Lakini watoto wenye usonji wengine ni wanaweza sana. Kwanza tabia mojawapo ni kwamba kuna vitu wanakuwa wanaviweza zaidi kuliko vitu vingine. Kwa mfano, umekutana na mtu anayeweza akachora, akakumbuka mambo mbalimbali, akaangalia tu kitu akakuelezea kila kitu kilichoko pale. Au anaweza akafanya hesabu ambazo ni za hali ya juu kuliko umri wake. Lakini vile vile wanaweza kuwa na mapungufu haya ya kijamii kwamba hawawezi kuongea na watu, hawezi akaelewa ukisema kwa mfano mafumbo au hawawezi wakaelewa vile, wanakuwa wana mapungufu yale. Lakini katika intellectual capacity au nini mtindio wa ubongo, wengine wanaweza kabisa, kuna mengine hawawezi, lakini mengine wanaweza. Kwa hiyo mtu mwenye usonji haina maana kwamba ana mtindio wa ubongo kabisa. Kuna vitu vingine anaweza kabisa.
Aha, Mathias, sasa mwanao alianza, ulifanyaje mpaka akaweza kuzungumza?
Kwa hiyo akiwa tuliongelea mpaka akifikisha miaka kama 5.
No.
Kipindi hicho mimi nikahama kutoka Dar es Salaam nikaenda kuishi Arusha. Nilipata kazi kule nikawa mkuu wa shule kubwa Arusha. Yeye alibaki na mamake Dar es Salaam, ila kwa ambayo ni kitu kinatokea hasa huku Marekani kwamba wazazi wengi ambao wana watoto ambao wana ulemavu, ndoa zinakuwa hazi survive hiyo, yani haiwezi kudumu. Kwa hiyo mimi tukawa tumetengana, baadaye kuachana na mke wangu, nikakutana na huyu mke wangu ambaye ndio nimehamia naye huku. Yeye japokuwa hakuwa mtaalamu wa mambo ya special education, ilikuwa ni hisia tu, kwa sababu kina mama wengi huwa wana hisia. Akasema tu inaweza ikawa autism, akataja tu autism. Kwa hiyo haraka haraka, kwa sababu kuna Google, kuna kila kitu. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2009, 2008. Nikaangalia, nikasoma autism ni nini na kila kitu. Baadaye sasa 2009 wakati ni mwishoni nilivyohamia huku, ndo nikarudi shule, nikasomea special education, ndio nisoma masters ya special education. Hapo sasa ndio tukafahamu kabisa kwamba kwa sababu hizo dalili tulikuwa tunaziona, kama dokta alivyoeleza, Dr. Mlewa alivyoeleza, dalili nyingi ambazo nimezisoma sasa baadaye kwenye vitabu za dalili tatu za usonji ni hiyo ya mapungufu ya lugha, mapungufu ya mahusiano, kwa sababu anakuwa hawezi kujua namna ya kuhusiana na watu wengine, alafu na anakuwa na mapenzi maalumu ya vitu vichache, yani kama inaitwa special interest. Hivyo vyote vitatu kwa yeye kwa kipindi hicho alikuwa navyo. Kingine ambacho dalili ya haraka haraka ambayo watu wengi wanaisema, sio wote wanayo, ila ni ya kuangalia mtu usoni. Sasa hivi vyote vinahusiana, na kama dokta atakavyosema, vyote vinahusiana, kwa sababu kwa mfano ukiangalia swala la mahusiano na watu wengine, kuhusiana, kwa sababu tunajifunza mahusiano na watu wengine kwenye michezo tunayocheza, na ni vizuri kwamba dokta alitaja michezo, kwa sababu huwezi kucheza mchezo wowote bila kujua sheria za ule mchezo, na kinachotokea kwa mtu ambaye ana usonji wakati mwingine hajui hizo sheria, na kwa sababu ya kuangalia mtu usoni ni kwamba wakati tunaangaliana usoni kuna vitu vingi sana tunawasiliana kwa kutumia macho na unavyoongea, unavyotabasamu, unavyoangalia upande mwingine. Hivyo vyote watu wengi wenye usonji inawawia vigumu kusoma hizo ishara ambazo mtu anazionyesha usoni. Kwa hiyo kwake yeye, kwa sababu hiyo
Huangalii usoni, sio?
inakuwa ni kama sensory overload, yani ni kama vile hisia zake zinashambuliwa kwa namna ambavyo yeye hawezi kumudu, kwa hiyo anaamua kuangalia pembeni. Sasa hivyo vyote tukaviona kwamba anavyo, lakini obviously vinapungua taratibu. Sasa tukirudi kwenye kujibu swali lako, baada ya kuja Marekani alipata speech therapy, akapata walimu ambao wanamfundisha darasani, na wale walimu kwa sababu ya kushirikiana na wazazi tukaendelea na kujifunza na sisi na ndio tukamsaidia mpaka akafikia hapo alipofikia. Sasa hivi nadhani alivyofikisha miaka 8 9 akawa anaweza kuongea na amepata mabadiliko makubwa mengi.
Mm. Mm.
Ah, kwa hiyo ameanza kuzungumza wakati ana miaka 8.
Miaka 8 9 ndio anaweza akawasiliana mkaelewana.
Mm.
Lakini sasa kingine ambacho nitakisema baadaye ni kwamba sio kwamba kipindi kile chote ambacho alikuwa haongei alikuwa haelewi vitu.
Mm.
Anatuambia taratibu, yani baadaye akiwa na miaka 12, 13 anaweza akakwambia tu kitu akasema, wakati nikiwa na miaka zamani, wakati nikiwa sehemu fulani.
Mm. Mm.
Sasa anataja tu sehemu alipokuwa, mimi najua ni miaka mingapi alikuwa nayo, anakutajia kabisa kitu kilichotokea wakati ule, kwa sababu alikuwa hawezi kukuhadisia zamani, sasa hivi anakuhadisia wakati ameshapata lugha.
Mm.
Ameshapata lugha. Oh, safi sana. Dr. Mlewa, umesikia hiyo? Twende kwenye, kama nilivyosema awali, tunazungumzia pia watoto wenye vipaji maalum.
Yeah.
Kwa kuwa tuna Mathias na mwanawe, sasa tuzungumzie swala la IQ.
Mm.
Huwa tunasikia hayo maneno, mtoto ana IQ ndogo, ana IQ kubwa.
Mm.
Manake nini?
Swala la IQ ni vipimo vya akili ambavyo watu wanapima, yawe mtoto au mtu mzima, alafu wameviweka katika madaraja mbalimbali. Ukiwa na IQ, ukipata asilimia kubwa hivi ya vipimo hivi ya maswali unauliza, alafu unafanya mahesabu, alafu mnalinganisha yuko kwenye chati gani. Kwa hiyo wanaopata IQ kubwa ndio wanaweza kuwa wanapewa ndio vitu kama intellectual abilities, sijui anaitwa mwingine anaitwa gifted and talented, wengine wataitwa sijui kwa mfano average intelligence au high average au low ability au severe learning difficulties. Hivi ni vipimo tu ambavyo vinasaidia, ni mojawapo ya vipimo ambavyo vinasaidia kujua mtoto yuko wapi katika kujifunza. Alafu kishajua kama, kwa sababu hivi vipimo kwa mfano tunavyosema hivi vya IQ haya, unaweza ukapima, kuna vitu kama vitano hivi vya kuangalia pale. Moja ni uwezo wa lugha, nyingine ni kumbukumbu, nyingine ni haraka gani ya kufanya, jinsi ya kufanya mambo kwa haraka, wanaita processing speed, na vingine fluid reasoning, Kiswahili chake sijui. Lakini wanaangalia hivyo vyote, alafu unakuja kujumlisha vyote na kuona je, unaweza ukamweka huyu katika ile classification ya hawa watu wenye uwezo katika grupu gani. Sasa kuna sheria zake, huwezi tu kufanya vile ukasema huyu yuko hivi. Lazima ujue kwamba zile scores alizozipata, alama alizozipata mtoto zote ziko katika aina, yani katika daraja moja hivi, ili kupe urahisishie kufanya hesabu zake. Sio kwamba amepata moja akapata 15, nyingine akapata 2, alafu ukasema kwamba huyu labda hawezi kuongea. Lazima ziwe ziko karibu karibu ili upate maana ya ile nani. Sasa kuna za aina mbalimbali. Kuna wale unaweza kutumia hilo wanayoita Wechsler Intelligence, kuna British Ability Scales. Ziko nyingi tu, unachagua unayotaka, alafu sasa hii inachosaidia ni nini? Inasaidia wanasaikolojia kuweza kutengeneza mpango wa elimu wa mtoto,
Tunakusikia.
mpango wa elimu wa mtoto ili walimu na wazazi waweze kufuata. Kwa hiyo
Aha, sasa umetaja hapo gifted au talented, wenye hao ina maana ni watoto wenye vipaji maalum, sio?
yeah, vipaji maalum kwanza ni lazima tuelewe, vipaji maalum vinakuja kwa aina mbalimbali.
Mm-hmm.
Sio tu academic, yani sio tu mambo ya elimu.
Mm.
Wanaweza wakawa lugha, Ana kipaji katika lugha, ana kipaji katika muziki, ana kipaji katika hisabati, sanaa, sayansi. Lakini tunaangaliaje, unazipataje taarifa za huyu mtoto kwamba ana kipaji? Ndio hiyo kwamba mojawapo ni kufanya hiyo mitihani ya akili, kumfanyia mtihani wa akili kujua kwamba kweli huyu mtoto ana kipaji fulani, au kuangalia rekodi za kutoka shuleni ambapo walimu.
Doctors, kila mtu ana kipaji chake, kila mtoto ana kipaji. Unajuaje kwamba hichi ni tofauti? Maana kila mtoto ana kipaji chake, sio?
Ni kweli kabisa, lakini kipaji, kujua kwamba hiki ni kipaji, kwanza kiwe ni adimu, alafu kiwe zaidi ya umri wake. Kwa mfano, mtoto labda ana miaka 10, lakini anaweza akafanya tuseme labda hesabu, anafanya hesabu ambazo wenzake wa umri wa miaka 10 hawezi akafanya, anafanya mpaka ya labda ya A levels kwa mfano. Kuna watoto hapa wengine, mtoto mmoja ameenda kufanya, alifanya alienda kufanya university degree course akiwa chini ya miaka 15. Hicho ni kipaji maalum. Kwa hiyo kipaji kwanza lazima kiwe adimu katika eneo adimu na cha hali ya juu ukilinganisha na watoto wengine walio katika umri ule.
Hao ndo kwa Kiingereza tunawaita magenius, sio? Ni hao.
Unaweza ukaweka genius au ukaweka gifted and talented vile vile. Lakini genius yani ni kama 5% hivi, 5. Wengine wako kwenye labda 20% hapo gifted and talented. Kuna watu ma genius ambao kweli ni genius. Sijawahi kukutana na mtu ambaye ni genius mimi, lakini nimekutana na watu ambao ni talented. Yeah.
Oh, maana mimi nadhani nimesoma na watu nikawa naona tu ni magenius, labda sijui kwa sababu hesabu walikuwa wanajua sana, kwa hiyo labda walikuwa ni gifted and talented, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna
Ni yani cha kujua ni kwamba nani huu hichi kipaji maalum kwanza kabisa ni mara chache, ni rare. Halafu katika iwe ni hali ya juu sana katika eneo fulani ukilinganisha na wengine wote. Kama ni mtoto yuko darasa la 7 kwa mfano, yani kwanza aonekane kawashinda wenzake kwa juu sana kiasi kwamba ujue kwamba huyu kweli utasema huyu niko talented. Yeah, ndio maana yake.
na magenius. Nadhani nilikutumieni kuna video moja ya mtoto mdogo Tanzania, nadhani ana umri wa miaka 6 au 7 hivi, alikuwa akizungumzia masuala ya uzazi na vitu kama hivyo, na vile vile kwa Kiingereza alikuwa akitumia lugha ya Kiingereza wakati mwingine. Unajiuliza huyo ni genius, ni talented, ana kipaji maalum. Na vile vile nilijiuliza hata kama amesoma sehemu, lakini lugha ya Kiingereza katika umri mdogo namna vile na kuzungumza mambo makubwa kama vile, inakuwa vipi? Ni kwamba mtoto anakuwa amesoma sehemu au ni kichwa chake tu kinamwambia, au labda aliona tu kitu ikanasa? Inakuwa vipi hiyo?
Nafikiri na mimi niliona hiyo video mtoto akielezea pale, na kweli nilishangaa kidogo kwa sababu wanasema ni miaka 6, lakini ambacho labda unaweza itakuwa vigumu kwa mfano ukasema kwamba huyu mtoto ana kipaji maalum, kwa sababu kuna baadhi ya vitu labda ningependa kuuliza, kama mzazi angekuwepo labda tungeuliza. Kwa mfano, kwanza, mtoto yuko shule? Na kama yuko shule anasoma shule ipi? Ni shule za Kiswahili medium au ni English medium? Na kama na maendeleo yake ya shule yakoje katika masomo mbalimbali. Kwa hiyo taarifa za shule labda zingeweza zikanipa kuelewa zaidi kusema kwamba walimu wakisema do, huyu mtoto anaweza kweli sayansi. Kwa hiyo umepata taarifa kuweza kuangalia na hiyo aliyokuwa akifanya pale, ukajua kwamba labda huyu mtoto kweli ana kipaji maalum. Lakini vile vile kuna hatari, inawezekana maana kuna kukariri, na ukikariri unaweza ukatoa vitu kama vile lakini sasa hujui katika mazingira yake yale, je, alipokuwa mtoto kwa mfano, kama mtoto amekariri, na tunajua katika shule yetu kwamba kukariri maarifa inaitwa bila nini, bila usuli, yani ile background knowledge haikufanyi uwe nani, uwe na kipaji maalum, kwa sababu ili kuwa na kipaji maalum lazima uonyeshe yani Yale maarifa yaonyeshe katika vipengele vitatu. Kwanza kuna hii inaitwa kuwe na ukamilifu hii. So kwanza kuwe na uchambuzi, yani wewe unaweza kuchambua ile analysis. Alafu pili uwe na synthesize, uwezo wa unaitwa usanisi, yani kuunganisha maneno pale. Alafu tatu uwe na ile critical thinking, yani ukamilifu wa kufanya uwezo kufanya ili mwanafunzi awe na maarifa, ili mwanafunzi aweze kushiriki kunani kuwa na kufanya haya mambo matatu niliyoyataja, ni lazima awe na maarifa ya usuli, ile background knowledge. Alafu ukishapata hayo ndio unaingia kwamba huyu mtoto ni lazima tujue kwamba ana ile nini maarifa ya taarifa. Kiswahili chake na tafsiri labda kama nini, kama declarative knowledge, yani kujua kitu gani cha kufanya. Kuna ngoja sasa yako matatu.
Naam.
La tatu ni lazima awe na maarifa ya taratibu, yani hiyo ndio inayoitwa ile nini hiyo procedure knowledge, kujua jinsi gani ya kufanya. Alafu ya nne ya tatu hiyo ilikuwa ya pili. Ya tatu sasa ndio awe na ile nini inayoitwa sasa conditional knowledge, au kwa Kiswahili naweza nikasema maarifa ya mapatano, yani aweze kujua sasa nini cha kufanya wakati huu. Kwa hiyo ni lazima hivi vitu vyote mtoto awe navyo au mtu yote awe navyo vizuri, na ukauliza swala zaidi ya habari aliyonayo pale, yani akaenda zaidi ya pale. Kwa hiyo ndio unaweza ukasema kwamba huyu mtoto kweli ana kipaji maalum au ndio genius.
Aha. Nikirudi kwa Mathias. Mathias, kwa hiyo kabla ya kwenda Marekani, na kama nimekuelewa vyema, mtoto ameanza kuzungumza akiwa na umri wa miaka 8 ambao tayari mlishahamia Marekani, si ndio?
Ndio.
Wakati wote mko Tanzania, alisoma shule yoyote au ndio ilishindikana?
Aliweza kusoma. Kuna baadhi ya shule zilikuwa zinampokea kwa masharti na zingine zilimpokea tu zikajaribu kufanya naye kazi. Kuna mwalimu Dar es Salaam aliweza kufanya naye, akamfundisha, nadhani alimfundisha kusoma baadhi ya herufi, na mwingine wakati nimehamia Arusha sasa, wakati amekuja akaishi na mimi, ilikuwa ni rahisi kwa sababu shule nayoendesha ni kutoka shule ya msingi mpaka sekondari, akapokelewa kwenye shule yetu ya watoto wadogo. Kwa hiyo aliweza kupokelewa pale akafundishwa, japokuwa hakujifunza vitu vingi pale. Kwa hiyo inategemeana na mwalimu maalumu ambaye amejitolea na anajua namna ya kukaa tu na mtoto akamfundisha, kwa sababu mbinu bora za kufundisha ni mbinu bora kwa kila mtoto. Sio lazima awe mtoto mwenye kipaji maalum au usonji au ana ulemavu wa aina yoyote. Kwa hivyo mwalimu mzuri ni mwalimu mzuri tu, anaweza akafundisha watoto wote.
Na wakati wote huo hao walimu wanamsaidia, hawajui kwamba ni usonji mpaka hapo, si ndio?
Hapana, hawajui. Na si kwa ajili ya Tanzania, sio kwa upande wa Tanzania tu. Miaka 10 iliyopita wakati mimi nipo hapa, watu wachache hata hapa New Mexico na Marekani walikuwa wanajua kuhusu autism au usonji. Ni watu wachache walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo hiyo kufundisha umma kuhusu autism inaendelea tu dunia nzima, sio kwa Tanzania tu. Ni uamsho unatakiwa kila mahali kufahamu tofauti, kwa sababu kama alivyosema dokta, IQ na uwezo wa ufahamu unatofautiana hata kwa watoto wenye autism au usonji. Kuna ambao wana vyote viwili, yani ana hiyo ambayo kwa Tanzania inaitwa mtindio wa ubongo na autism, au mpaka inafikia wengine ni magenius na wana autism au wana usonji. Nadhani kuna watu wanaweza kawa wameandika kwamba Albert Einstein alikuwa na usonji.
Wanaochelewa sijui, manake nadhani kuna watoto ambao nadhani hawana usonji, hawana mtindio wa ubongo, lakini wanachelewa Wanapata tabu kufahamu vitu darasani. Kuna uhusiano gani hapo dokta? Maanake ninavyotaka kuuliza kwamba sio kila ambaye anachelewa kufahamu darasani basi ana usonji, si ndio?
Kuchelewa. Yeah, okay. Yeah. Ni sawa, ni sawa kwamba watu tuko tofauti, watu tuko tofauti. Kama yani hata darasani wanafunzi wako tofauti. Naona siwaoni hapa, sijui mnaonekana mimi huko.
Tunakuona, sisi tunakuona.
Sisi tunakuwa na
Naona yani hafu imefunikwa na kitu fulani, sijui nini. Yeah.
Ala.
So yeah, kwa hiyo watu wako tofauti na wanatokana na mazingira tuliyotoka, halafu na uwezo ule ulipata uwezo gani, kwa sababu unapoingia darasani unaweza kukuta watoto wengine walishajua kusoma hata hawajaingia darasani. Wengine tuliingia darasani kwa mara ya kwanza kwenda ndio unakiona kitabu pale. Kwa hiyo mnaanza katika mazingira tofauti, lakini cha msingi tu ni kwamba watoto au watu wote wana uwezo tofauti. Kinachotakiwa kama alivyosema ndugu yangu pale ni jinsi gani mwalimu unawachukua watoto walipo ili wafikishe ambapo unataka wawe. Lakini kuna wengine wanakuwa na matatizo sasa ambayo ndio maalum sasa. Unakuta sio tu usonji, inawezekana tu wengine ni wagumu kuelewa kwa sababu labda ubongo wao haujawa wekwa kuelewa jambo lile. Wengine wanaweza kuwa na matatizo mengine yanayosababisha wasiweze kuelewa darasani. Kwa mfano, anaweza kawa na matatizo ya kuelewa lugha tu, sio lazima tu Kiingereza, hata lugha ya Kiswahili tu, kwamba anaweza kuwa haelewi mtoto. Kwa hiyo masomo yanapokuja, anapoulizwa maswali ya kufanya hawezi akafanya, na tunajua lugha ni muhimu sana katika kujifunza. Kama huna lugha utashindwa kuelewa, kwa sababu ili uweze kufikiri zaidi juu ya kufikiri zaidi lazima uwe na lugha. Wanasema higher order thinking inahitaji lugha. Kwa bila lugha inakuwa
Sasa unawezaje, unaweza kumsaidia mtoto kama huyo? Inawezekana?
Yeah, hiyo inawezekana, ndio kazi tunazozifanya. Kwa mfano ukifanya kwa mfano assessment, yani ukatathmini, ni tathmini, yani ukamfanyia mtoto assessment kujua kwamba yuko wapi, ukajua kwamba labda tatizo lake ni lugha. Kama ni tatizo lake ni kuelewa, sio lugha kusema lugha, lakini kuelewa lugha, na zile nani na zile study anazoulizwa kwenye ile lugha, basi kinachotakiwa ni kukuwa na plan ya kuweza kumsaidia afike pale. Na kama unajua anashindwa hesabu, basi unajua tatizo ni hesabu. Na kama kashindwa hesabu, unajua tatizo ni hesabu, anashindwaje? Kwa hiyo lazima uangalie vitu tu, unaangalia kama kuna errors na misconception, makosa na matatizo mengine yanayotokana na zile hesabu, halafu uangalie jinsi gani ya kuweza kumsaidia kufika pale. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kujua kwanza mtoto yanayomsaidia.
Unajua, nawaza kwa mfano mtu anatizama sasa hivi, anakuona wewe, anamuona Mathias, na labda ana mtoto ambaye akisikiliza anasema labda ndio maana mwanangu anashindwa kitu fulani.
Yeah.
Na labda kwa mazingira aliyopo hamna shule maalum na hamna walimu maalum wa kusaidia. Yeye mwenyewe binafsi anaweza akamsaidiaje mwanawe? Ndio hicho ninachowaza.
Yeah. Yeah. Ni kweli kwamba kama unaweza kuwa mzazi halafu na umeshajua mtoto wako ana tatizo fulani, lakini hujui jinsi ya kuweza kupata msaada au wapi utapata, inakuwa ni tatizo. Lakini labda cha kuanzia tu nichukue mazingira ya nyumbani, labda ni kwenda kuongea na mwalimu kwanza. Ongea na mwalimu, kama ni mwalimu wa hesabu au sijui mwalimu wa jiografia, useme bwana mwalimu, mtoto wangu ana shida hii na hii. Basi wanaweza labda wakakusaidia kwamba hebu unapokwenda nyumbani jaribu kumsaidia hiki na hiki. Sasa kwa nchi nyingine, kwa mfano hapa hata kwa Marekani kuna kila shule, kwa mfano hapa kila shule ina mtu anayeitwa special needs coordinator, ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha kwamba
Tunakupata.
nimewapoteza.
Hata tuko pamoja. Endelea, tuko pamoja.
nakusikia.
Okay. Yaani mimi siwaoni. Okay. Kwa hiyo ambaye kazi yake yeye ni kuweza kuangalia watoto, amefanya mafunzo, amefundishwa jinsi ya kuweza kuangalia watoto wenye matatizo mbalimbali ya kuelewa. Kwa hiyo wanaangalia, Wanaona kwamba huyu mtoto ana tatizo hili, wanatengeneza sasa nani elimu maalum ya huyo mtoto tu ili kumsaidia.
Kwa hiyo labda kwa Mathias huko Marekani mwanao, kwa hiyo alipata huduma kama hizo, sio?
Ni kweli hapa alipata huduma na kama dokta anavyosema, kwa huku kuna sheria nyingi zilipitishwa kiasi kwamba shule zote za umma zinafundisha watoto ambao wana ulemavu wa aina yoyote na wanaweza wakawekewa mazingira ambayo yanaweza akafundishika. Kwa Tanzania sasa mimi najaribu kufikiria kwa sababu naenda mara nyingi likizo kule na naongea na watu. Labda cha muhimu kuliko vyote, kwa sababu wakati nikiwa Tanzania tulienda kumwona mtu mmoja Arusha ambaye anashughulikia na mambo ya special education. Alikuwa anaitwa Sister Sheila, yuko Arusha, alikuwa nadhani sasa hivi ameshastaafu, alikuwa mzee. Akatuambia kwamba kwanza kabisa nyumbani unafanya nini? Yaani alitaka tumpe siku nzima kuanzia asubuhi unaamka mpaka jioni, kitu gani kinafanyika? Akasema sawa. Sasa hivyo ndio unavyovifanya wewe. Wewe unavyoona unajua siku yako ya kesho itakavyokuwa. Nikamwambia hatuna uhakika. Akasema basi itakuwa vigumu zaidi kwa mtoto ambaye ana utofauti wa namna ya kuelewa kujua hivyo vitu, kwa sababu ukiwa na mpangilio wa asubuhi kitu gani kinatokea, baadaye kitu gani kinatokea, kwa sababu ulemavu ndio maana kuna usemi wa Kiswahili unasema hujafa hujaumbika, kwa sababu ulemavu wote tunao. Mimi miaka kama 10 iliyopita nilikuwa situmii hii miwani, na sasa hivi nahitaji naitumia, lakini hatuachi shughuli zingine, ila tunatafuta tu kitu ambacho kinatusaidia kumudu maisha yetu pamoja na huo ulemavu ambao umeupata au unao. Sasa kwa watoto ambao tuseme kama watoto wenye usonji, kama mawasiliano ndio magumu, kwa hiyo mazingira na miundombinu inatakiwa iwepo ya kumsaidia yeye kumudu hivyo vitu, na hatutaki kubadilisha labda kama Tanzania iwe kama huku Marekani au kama Uingereza, lakini kwa vile vilivyopo pale vichache vinaweza vikafanyika, kwa sababu nimekuambia kwamba kuna mwalimu aliyefanikiwa sana kumfundisha Marishi, alikuwa Tanzania, hajui habari ya special education, hajui habari ya kufundisha ulemavu wala nini. Yeye alikuwa anamfundisha tu mwanafunzi ambaye yuko mbele yake, kuna hiyo changamoto, na alimfundisha mpaka akajua kusoma baadhi ya maneno. Na hicho akikipata tena baada ya mpaka, yani kwa miaka 3 baadaye, ilikuwa na miaka 5, 6, mpaka miaka 9 baadaye sasa akiwa huku Marekani ndio akapata mwalimu mwingine ambaye angeweza kumuondoa kutoka pale tena akampeleka hatua nyingine. Kwa hiyo ni kitu kinawezekana, ila nia na miundombinu inatakiwa iwepo pale ya kumsukuma mtu na wazazi kuweza kufanikiwa. Labda kama siongei sana, ukiniruhusu kuongea zaidi, kuna kati ya hizo sheria nilizozitaja, moja ambayo ndio inatumika sana hapa Marekani inaitwa IDEA, ni kwamba Individual with Disability Education Act. Hiyo ina vipengele vitatu ambavyo ni muhimu sana. Moja, inalazimisha kitu kinaitwa IEP, yani kuwe na kama mtaala maalumu kwa mwanafunzi. Mwanafunzi huyu kwa mwaka mzima anasoma kitu gani? Hiyo imelazimishwa na hiyo sheria. Kingine ambacho kimelazimishwa na hiyo sheria ni kwamba wazazi na wataalamu lazima wakutane at least mara moja kwa mwaka, walau mara moja kwa mwaka wanakutana, wanaweka mkakati wa namna ya kumsaidia huyu mtoto. Cha tatu ambacho pia ni muhimu ni kuhusu elimu bure ya umma, elimu sahihi na ya bure kwa umma, inaitwa FAPE, FAPE, Free and Appropriate Public Education. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu kama tunaongelea habari ya usawa kwamba elimu ni haki ya mwanafunzi, lakini sasa iwe elimu sahihi kwa kile ambacho mwanafunzi anahitaji. Kwa hiyo Hivyo vitu vyote ndio vimesaidia. Kama kuna kulazimishwa kwamba lazima hawa watoto wafundishwe, mwalimu atapata mbinu ya kumfundisha.
Atapata mbili.
Yeah. Na nafikiri nakubaliana na aliyosema ndugu Mathias pale.
Sana na
Kingine cha muhimu ambacho huwa tunawaambia, kwa mfano walimu, haihitaji labda resource nyingi sana, lakini kuhusu kwa mfano watoto wenye usonji hapo, tunawaambia walimu, mtoto mwenye usonji anataka ajue mipangilio, yani order ya vitu vya kufanya. Asubuhi kukicha anafanya hivi, saa 4 hivi, saa 5 hivi. Kwa hiyo tunapokwenda pale, tunapoongea walimu, nawaambia kwamba darasani kwako kama na mtoto mwenye matatizo haya au mwenye mahitaji haya, ni lazima kwanza uwe na ratiba inayoonekana au visual timetable ya vitu vinavyofanyika siku ile darasani, kwa sababu watoto wenye usonji huwa wenyewe ni logical, wanataka vitu viende kwa kilojikali, kwamba ni hiki kimeisha, alafu hiki. Hawahitaji surprise kwamba oh, sasa tunafanya nini? Ukinani hivyo unaweza ukawa nani.
Ah. Sasa dokta,
Oh, nimewapoteza hapo.
hapana.
Tena kwa
Sasa tunakupata.
Yeah.
Zu nataka kuongezea kuhusu alichosema dokta.
Na
Hata kama huyo mtoto hajui kusoma au haongei, hiyo vision anayosema unatumia alama, unaweka hiyo ratiba, inajulikana asubuhi mpaka jioni. Na mimi narudia pale pale niliposema kwamba hivyo vitu vinasaidia mtu yeyote, sio lazima tu kama mtu ana usonji, kwa sababu vitu vingi yeye huyu bwana mkubwa anatufundisha sisi kwamba baada ya kuweka utaratibu ndani ya nyumba tunavyoishi, pia vinatusaidia sisi wengine kwamba unahitaji wa utaratibu, kwa sababu kama kuna kila wakati hujui kitu gani kitatokea baadaye, haimsaidii mtu yeyote.
Yeah. Yeah.
Nataka kumuuliza dokta, mtoto msonji anaweza akawa genius, anaweza akawa gifted, anaweza akawa na kipaji maalum.
Yeah. Yeah. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa anaitwa nani hapa London ambaye aliweza akakuchorea mji wote wa London. Hiyo ni gift mojawapo. Kwa hiyo hiyo ni na yeye ana usonji.
Oh,
Jina lake limenitoka tu hapa. Kwa hiyo kuna wengi tu, kuna wengi tu ambao wako gifted kwenye kwa mfano kwenye mahesabu au sayansi. Vitu ambavyo havihitaji mazungumzo ya kijamii sana, wanataka vya kufanya tu hivi hivi. Yeah, wako wanaweza tu. Yeah, wanaweza. Na utafiti na wako wengi tu. Ndugu yangu hapa amemtaja Bwana Einstein. Kwa hiyo kama alikuwa na usonji, naona alichokifanya ni cha muhimu. Kwa hiyo wapo tu wengi.
Kabisa. Na hawa watoto ambao ni hao tunasema wana vipaji, gifted au talented, wanapokuwa wadogo, kwa sababu wewe umekuwa dokta na uzoefu nao sana, wanakuwa na tabia gani? Maanake mzazi hapa, nafikiria mzazi akimwangalia mwanawe anaweza akagundua kwamba huyu mwanangu, hapa tuzungumzie usonji sasa, tunazungumzia wenye vipaji maalum, unamgunduaje mwanao?
Nafikiri utaona tu anapendelea nini, anapendelea vitu gani zaidi ya kawaida. Kwa mfano unaweza ukakuta kwamba labda una nyumbani una kinanda kwa mfano. Mtoto anaanza kupiga kinanda na anapiga mpaka tune unaifahamu, ana miaka 2, 3, yani kazi yake yeye anapenda ile. Kama ukiona ni interest yake hivyo, basi unaweza kaona. Wakiwa wadogo sana ni ngumu kujua kwamba huu ni kipaji maalum, lakini lazima ujue interest. Kama ni ile interest yake na anaendelea kuwa nayo na kila wakati anaendelea, basi ndio unaweza kaendeleza kipaji kile. Yeah. Lakini watakapo sasa kuwa wameingia, kwa mfano wamefika kwenye mashule, kwa sababu sasa hapo ndio unaangalia kwa mapana zaidi na mahusiano ya watu wengine na mambo mengine, maana yuko kwenye jamii sasa. Ndio hapo tena unaweza ukaona kama kipaji chake bado kinaendelea, unasema kwamba huyu kweli mtoto wangu ana kipaji maalum katika muziki, maana na mimi nilishaona toka nyumbani. Au mtu mchoraji au watu wachoraji wa picha, anaweza kuwa mtoto mdogo anachora picha mpaka unashangaa kwamba mimi siwezi kuchora hivi, na kipaji kile kinaendelea kuliko kawaida. Basi unaona. Kwa hiyo utaona tu mtoto anapendelea nini na nini anakifanya kwa kiasi gani na ile quality yake.
Naona na muda, siamini muda umeshakwenda. Tukizungumzia jinsia, Kuna tofauti ya jinsia, yani katika hivi vipaji kuna tofauti katika jinsia, kwamba labda jinsia hii ina vipaji ina watoto wenye vipaji zaidi, yani ina athari yoyote, jinsia yako ina athari yoyote kwenye hivi vipaji?
Navyoelewa kulingana na utafiti, kwanza kabisa wasichana au wanawake wako, yani mara nyingi hawaonekani kwamba wana vipaji hata kwenye mashule, yani wako underrepresented, kwamba wachaguliwe kwamba huyu ana kipaji ni wachache sana. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kujua kwamba ni watu gani wana kipaji zaidi au watu gani jinsia gani ina kipaji zaidi au jinsia gani haina kipaji zaidi. Lakini utafiti unatuonyesha kwamba jinsia wanawake wengi hawachaguliwi kwamba wana vipaji kuanzia mashule. Kwa mfano hata katika hesabu, kwa mfano nichukue somo la hesabu, walimu wengi wanaweza kumwambia, wanawaambia, utafiti unaonyesha kwamba wanawaambia wasichana, wewe haya masomo ya hesabu achana nayo, wewe soma haya. Kwa hiyo hata kama ana kipaji cha hesabu anakuwa anakatishwa tamaa na mazingira kwa sababu ya jamii ambavyo inachukulia kwamba
Haya yanatokea hata Uingereza.
sana tu, sana tu.
Ala.
Hapa kuna research tu zimefanyika kwa ulimwengu wote tu. Mtu mmoja Marekani alifanya meta analysis ya kuangalia kwamba kwa nini watu wengi wanachukia hesabu. Watu wanajua kwamba vile vile kwamba wengine wanachukia hesabu. Kwanza wasichana wanachukia zaidi hesabu kwa sababu walio wengi walimu wanawakatisha tamaa. Yaani wanawaambia wewe hesabu sio wewe, wewe science ya nini, wewe soma nani history, vitu kama hivi. Kwa hiyo hiyo nayo mambo ya kijamii. Mambo mengine ni kama unapenda tu mwenyewe binafsi ukipenda, kama inategemea na unapenda hesabu au upendi chochote, somo lolote lile, lakini sidhani kama hili linahusiana na jinsia au nini, inategemea na unavyopenda. Ila nataka niseme kitu kimoja kuhusu mambo ya hii kipaji maalum. Nayo ina matatizo yake, kwa sababu utafiti unatuonyesha kwamba watu wengi wakisisitiza sana mtoto wangu na kipaji hiki, na unasukumia tu hapa, unamsukumia tu afanye mambo ya kama ni elimu, yanapunguza uwezo wa mtoto kuweza kuelewana na wenzake. Kwa hiyo anakosa sasa yale mambo ya kijamii. Kwa hiyo kuna utafiti unaonyesha sehemu nyingi sana, kwa mfano sehemu za Far East kule, watu wanaopush, wanaosukuma sana watoto ili mtoto wangu na kipaji, watoto wengi wanaendelea kupata sonona, depression, sababu ya umemsukuma sana mambo ya kielimu ukaacha mambo ya kijamii. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kubalance, ni hatari, yana hatari yake hayo. Kwa hiyo tunapoambia kwamba mtoto wako sawa ana kipaji maalum, labda kimejulikana, anaweza sana kuchora, lakini isiwe kila siku mtoto wako unamwambia achore picha, kwa sababu inamtoa kwenye mambo mengine ambayo yanahitaji kumwendeleza mtoto kama alivyo. Yeah.
Muhimu. Mathias, umesikia hayo?
Nimesikia na kuhusu kwa uzoefu binafsi wasichana wengi wanajua hesabu sana tu, na madarasa yangu ni nusu kwa nusu au mara nyingi wasichana zaidi kuliko hata wavulana. Ila kuhusu ulemavu kama usonji nadhani utafiti unaonyesha, sijui kama imeshabadilika sasa hivi, mimi nazungumzia wakati nasoma nani vitu kuhusu usonji. Ilikuwa ni 1 kwa 4, kwa msichana mmoja wavulana wanne wana usonji kwa sababu ambazo mimi siwezi kuzielezea, ila kuna wavulana wengi zaidi wana usonji kuliko wasichana.
Hiyo ni kweli.
Basi naona muda umeshatutupa mkono, huwezi kuamini saa nzima imeshafika. Nashukuru sana, natumai wengi ambao watakuwa wametizama watatizama hii wataelimika. Mathias Bali ukiwa Marekani, nashukuru sana kwa kutuelezea uzoefu wako wa wewe kulea mtoto mwenye usonji, na vile vile Dr. Donald Mlewa ambaye wewe ni mtaalamu mwanasaikolojia wa masuala ya elimu kwa watoto na tabia zao ikiwemo wenye vipaji maalum na kadhalika. Nashukuru sana, natumai siku nyingine tena tukiwa na mada kadha wa kadha kama hizi, basi tutakuwa pamoja tena. Shukran sana.
Haya, asante.
Okay, yeah.
Nitaka kusema tu neno moja la mwisho, sijui tumeshamaliza basi.
Haya, malizia basi haraka.
Nilikuwa nafikiri tu kwamba yani nilikuwa tunataka kupendekeza kuhusu kusaidia labda watoto wetu wa Tanzania kule.
Naam.
Ingekuwa vizuri kabisa kama walimu wanaofundishwa katika vyuo vya elimu wote kabisa kweli hii nani elimu ya vipaji maalum au ya mahitaji maalum, yani iwe muhimu kabisa, na kila shule iwe walau na chumba na au mwalimu mmoja ambaye amesomea haya mambo. Kwa hiyo wanaweza kuwa wakasaidiana, itasaidia sana, kwa sababu kweli kabisa najua mimi baadhi ya shule unakuta ni ngumu kama alivyosema ndugu yangu pale, watu kujua huyu tatizo, mtoto ana tatizo gani la kielimu. Kwa hiyo kama tutafanya vile, inaweza ikasaidia kuyajua mambo mapema ili kuweza kusaidia watoto mapema kabla hajafika mbali.
Nimefika mbali. Shukran sana.
Mi naunga mkono anachosema dokta, na naongezea tu kwamba inclusion, yani mseto, elimu ya mseto ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wanakuwa kutoka umri mdogo mpaka wanaanza kazi hawajawahi kukutana na binadamu mwingine ambaye ana mapungufu, na hicho ndio kinasababisha kwamba wanatengwa na wanaendelea kutengwa.
Yeah.
Lakini kama watoto wote wana haki ya elimu, hiyo haki iwe kwa watoto wote, na haki sio kwa kumficha mtu. Kama mtu ana haki asifichwe.
Kwa hiyo wewe ukubaliani na kuwa na shule maalum ya watoto fulani, si ndio? Unataka wote wachanganyike,
Wachanganyike sehemu moja, kwa sababu wakati
hata kama unahitaji vyumba maalum unahisi ni sawa.
vyumba muhimu ni sawa kwa sababu wako ndani ya shule moja na watacheza pamoja, lakini kama wanatengwa kwenye shule zao maalum kwingine na wanapanda mabasi tofauti, sijui wameenda, sijui wanapelekwa tofauti kwa shule zingine, hawajachanganyika, jamii inakuwa haijachanganyika pia. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa mtaani wanaogopa watu wenye ulemavu kwa sababu hawajawahi kukaa nao pamoja, na haya mabadiliko tunayoona huku ughaibuni kwa sababu hivyo vitu vimefanyika na sio siku nyingi. Yani hii elimu, hii sheria nilikuwa naisema ilikuwa 75, sasa 75 sio zamani sana. Kwa baadhi
Shukran.
Yeah, na
sio zamani sana.
Naona tunalo. Shukran sana.
yeah, that's,
Dr. Mlewa na Mathias, shukran, shukran, shukran.
yeah.